Twende. Bwana, mbona mbali sana hivi?
Ni shamba langu ni kubwa sana. Shamba ni kubwa kama unavyoona mpaka kule. Mpaka kule karibu na barabara kabisa kama unavyoona, na huku mpaka mwisho kule, macho yako kote unapotupa kote.
Ndio. Ndio.
Na hii yote kwa sababu ya rais wetu Mama Samia, rais wetu kipenzi, ametuambia tupande miti, na ndio maana na mimi najitoa niwe na shamba kubwa la kupanda miti.
Sawa. Je, ili eneo wewe ulianza kulimiliki mwaka gani?
Ili eneo la ulisi aliniachia babu yangu Malcolm, nikaendelea kupanda miti kwa sababu lilikuwa lipo wazi. Kwa zamani tunalima mpunga hapa, tunalima mboga mboga. Kama pale nyuma ulivyopita, kama uliona mboga mboga pale mtangazaji wangu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi tulikuwa tunalima, lakini nikaona sasa bora nipande miti kama rais wetu anavitaka au waziri wetu Majaliwa anavitaka tupande miti, na mimi nikaamua nipande miti. Niwaambie Watanzania,
Si jambo baya, ni jambo zuri na ni kitu ambacho ulichoamua kukifanya wewe. Labda unaambia nini watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
nachoambia ili nchi yetu iwe nzuri, ili nchi yetu tusipate shida ya maji, tusipate kuua vyanzo vya maji, tupande miti. Tukipanda miti, hata rais wetu kipenzi, mama yetu, huwa anafurahi akiona miti kama hivi tumepanda.
Sawa. Na je, hawa watu ambao wanaokata miti na kuchoma mkaa, tunazungumziaje ama tunafikiriaje labda?
Kuna watu wabishi duniani, ndio watu kama hao. Kwa sababu mama kashatoa maelekezo, kashatoa maelekezo, na ndio maana akashusha gesi nyingi. Kuna mitungi mikubwa, mitungi midogo ya gesi. Jamani, tupande miti, gesi ipo bei rahisi. Ili itusaidie katika maisha yetu ya kidunia. Lakini watu bado wanaamua kukata miti, kupanda mkaa. Na ndio maana unakuta nchi yetu sasa hivi hata kile kimbunga cha zamani hakuna. Zamani kulikuwa na kimbunga, unakiona kimbunga kinatamba mpaka unajisikia raha. Lakini kimbunga sasa hivi hakuna.
Sawa. Na jambo jingine kwamba umezungumzia swala la gesi, mitungi ya gesi, watu watumie gesi. Ila kuna watu ambao wanaishi maisha yao yapo chini sana, yaani kwamba wanashindwa hata kununua hiyo gesi. Je, hawa nao tunaweka katika mchakato gani?
Waende kwenye serikali zao za vijiji. Kama mtu kaishiwa kabisa, aende kwenye serikali ya kijiji. Nadhani serikali ya kijiji ni ndio mwongozo wa kupata Mama Samia kupata taarifa kama katika nchi yangu kuna watu maskini wanashindwa hata kununua gesi. Wale serikali ya kijiji watampa mwongozo, fanya moja mbili tatu. Atafika kwa diwani, diwani atachukua majukumu hayo. Hawashindwi watu watatu kuwatafutia gesi hao. Mbona rais wetu anadhamini mipira? Anatoa hela kwenye mipira, atashindwa gesi kuwadhamini watu wanne? Sio kweli. Kama unavyoona mtangazaji wangu, eneo kubwa kama hivi,
Ndio.
kubwa sana, kubwa sana, eneo kubwa juu, umeona ilivyopamba,